Bana, nikupeleke kwenye kile ambacho nimekiona upande mwingine kule, nasema sasa hapa sasa ishaanza kuwa balaa jingine bwana. Netanyahu kutua pale Marekani bwana, kujadiliana na Trump. Tulizungumza juzi kidogo, lakini sasa hatimaye official statement iko kwa namna hiyo. Netanyahu bwana yeye anaelekea zake Marekani. Na sasa hivi hii asubuhi hii sasa hivi ndo anaingia asubuhi ile wakati sisi tuna nani pale, maana jana kwa anasema anaelekea, lakini asubuhi hii wakati tunaingia zetu hapa kwa ile na nusu ile ndo mambo hadharani.
Asubuhi ndo anaingia sasa hivi. Yaani kipindi sisi tunakuja hapa ndo anaingia. Anaelekea.
Lakini kubwa zaidi wanajadili nini? Je, Iran ndani yake au maslahi ya kiuchumi tu ama vita ni vita mura?
Yes, kwanza hii inakuwa ni ziara yake ya 7 Netanyahu kuelekea katika nchi ya Marekani na kwenda kukutana na Rais Donald Trump. Ziara hii sasa ni ziara ya kitofauti. Mwanzo ilikuwa ni kujadili katika mpango wa Gaza, unakumbuka kipindi kile mpango wa Hamas, lakini sasa hivi ni swala kubwa ambalo limekuwa likiendelea Mashariki ya Kati kuhusu swala zima la Iran. Unafahamu kwamba kuna meza mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kule Omani kati ya Marekani dhidi ya Iran, ni kwamba kuna kama kukubaliana kuna baadhi ya mambo kati ya Marekani na nchi ya Iran ukitazama. Lakini zaidi sana ukitazama maslahi ambayo amekuwa ameyaeka Israel kwenye meza mazungumzo ni kama hajapewa nafasi.
Okay.
Tazama, tulisema hapa kwamba maslahi ambayo anataka Israel ni kwamba cha kwanza mpango wa nyuklia wa Iran uweze kurudishwa nyuma, lakini cha pili Iran iache kuzalisha zile zinazoitwa intercontinental ballistic missile na drone, lakini cha tatu Iran iache kusapoti makundi ya itikadi kali au makundi ya kigaidi kwa mtazamo wa kimagharibi.
Israel.
Hamas, Hezbollah, Fatemiyoun, Hatibu Hezbollah, Hezbollah na Houthi. Sasa ukitazama kwenye meza mazungumzo ya Oman, Iran imekubali kujadili tu kuhusu mpango wa nyuklia, lakini sio kuacha kutumia nyuklia, lakini kujadili na Marekani kuhusu mpango salama wa nyuklia. Sasa hiyo ukitazama imemweka Netanyahu katika hali ngumu zaidi kwenye maslahi yake kwenye meza mazungumzo. Unafahamu kwamba mazungumzo, market negotiation, ni mchakato wa give and take, kwamba wewe unachukua na mwenzako anatoa, wewe unapata na mwenzako anapata. Kwa hiyo kwenye meza mazungumzo ya Omani ni kama maslahi ya Netanyahu na chama chake cha Likud yamekuwa sio sehemu ya mpango katika makubaliano. Unafahamu kwamba Marekani mpango wao ni kuto kuishambulia Iran, lakini kwa mtazamo wa Marekani anatamani Marekani iweze kuishambulia Iran. Sasa unafahamu kwamba Israeli mwenyewe kupigana vita na Iran hawezi, lazima aweze kutafuta usaidizi wa Marekani.
Ndio.
Na ndio maana kama unakumbuka
Alichokoza kipindi kile pale kidogo, papa watu wakamuonyesha, akamwambia sikiliza, wewe si umetuchokoza.
kuna vita siku 12
Sisi ngoja tukuonyeshe kidogo, zinapita namna hii.
zinapita drone.
Wakaona kumbe wako very serious hawa jamaa, wamejipanga.
Yes. Kwa Israeli kupigana vita na Iran mwenyewe hawezi. Ndio maana kama unakumbuka mwaka jana tulichambua hapa, baada ya vita siku 12 Marekani ndo akaingilia akapiga maeneo matatu.
Maeneo yale ya Iran.
Yes, Fordo, Natanz na Isfahan. Sasa hii hapa ni kwamba mpango ni kumshawishi Trump kuweza kuingilia kijeshi nchi ya Iran.
Lakini sasa mchungu, kinachoonekana sasa hivi mgogoro ambao ulikuwepo ni wa Marekani na Iran. Israeli anaingiaje? Kwa sababu ukiangalia walikuwa wanatofautiana wao, upatanishi ambao unaendelea ni wao na vitu kama hivyo. Kwa sababu gani pia nakuuliza hilo, niliona taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Iran, sio? Bwana Ismail Baghaei akisema kwamba Marekani hawapaswi kusikiliza ushawishi wa aina yoyote ile kutoka kwa Israel.
Abbas Araghchi.
Sawa bwana eh? Na Marekani wanapaswa kujiamulia wenyewe. So ndio maana nikasema Israel ingia kwa sababu kabla hata ya Netanyahu kwenda huko na nini, tayari wao wenyewe walikuwa na mazungumzo yao tayari, walikuwa tayari washagombana wao huko.
Mazungumzo.
Lakini ziara hii inaonekana kutolewa macho mpaka na Iran pia.
Yes, hii ziara ukitazama inaenda sasa kuamua nini ambacho Marekani anaweza kafanya dhidi ya Iran. Lakini tunafahamu kwamba Israeli wamekuwa wakiwa na ushawishi mkubwa sana kwenye siasa za Marekani. Tulichambua hapa kuhusu masuala ya AIPAC, masuala ya Christian Zionism, masuala ya Israel Foundation, masuala ya Israel Lobby. Yote yamekuwa yakijaribu kulobi dhidi ya kuweza kuilinda Israeli. Kwa hiyo Marekani ana maslahi ya kijiopolitiki katika eneo la Iran. Lakini Israeli ana maslahi dhidi ya Iran katika kile ambacho kinachoitwa matishio ya kiusalama. Yaani hapa ni kwamba Iran inamuona Israeli kama tishio yake ya kiusalama na Israeli inamuona Iran kama tishio yake ya kiusalama kutumia proxy. Na ndio maana ukifikiri kimkakati ni kwamba ndio maana utaona kabisa kabla ya Israeli kutaka kupambana na Iran, alianza kupambana na makundi yake ambayo amekuwa akiyasupport. Amewapiga zaidi kwa mfano Hamas miaka miwili. Sasa hivi ameitambua Somaliland kwa lengo la kupata mlango bahari wa El Mandeb kupambana na Houthi kutoka kaskazini kule Yemen. Lakini zaidi sana unafahamu mwaka 2019 aliuliwa Jenerali Qasem Soleimani kuna vita kule Iraq. Lakini zaidi sana amejaribu kuwamaliza nguvu watu wa Hezbollah pale Lebanon. Hii maana yake ni kwamba ili uweze kupambana na Irani lazima kuna watu uweze kuwafikia. Sasa kwa mfano tujiulize swali moja lilopokea. Israeli amepambana na Hamas. Hamas kumbuka ni kikundi cha kisiasa. Amepambana kwa miaka miwili.
Okay.
2 years amepambana nao.
Anahangaika na Hamas.
Na Hamas na hawajawamaliza. Je, taifa ambalo la Iran ambalo lina drone zaidi ya 3600 kwa mwezi wanazalisha.
Wanajiweza.
Je, taifa la Iran ambayo inasemekana kwamba hata bomu la nyuklia wanayo, utaweza vipi kupambana nao kuweza kuwamaliza?
Na nimeona vibonzo mbalimbali vya Kimarekani kule. Yani vya kimataifa ambavyo ukiangalia zile page na nini, page yani mbalimbali zinatokea kule kule Marekani. Zikionyesha kwamba Rais Donald Trump kama anavamia Iran.
Iran.
Alafu Iran wenyewe hawana hata mashaka na wao. Wanabonyeza tu sehemu pap, natoka moja vu inazima pale. Yani kumekuwa na vibonzo vya namna hiyo. Hii inamaanisha kwamba ni ukweli usiopingika, Iran wako vizuri zaidi kwenye masuala ya kivita na kijeshi.
Iran wapo vizuri sana kwenye masuala ya kijasusi na wa kivita na wamejipanga. Nisha kusema hapa kwamba walivyowekewa vikwazo miaka 40, 40 waliweza kujenga sana taifa lao la ndani.
Vikwazo miaka 40.
Mahitaji ya ndani ya taifa yaliwasababisha wao kuweza kuwa wadadisi, kuweza kuwa wavumbuzi na kuja na teknolojia kubwa ya ndani na kuweza leo hii vita ya Urusi imebadilika kwa sababu ya Iran kuweza kumuuzia Shahid. Sasa zile Shahid ukitazama anazi kwa mwezi anazalisha 3600. Kwa mwaka anazalisha ngapi? Kwa hiyo ndio maana leo hii 600.
Kwa mwezi 3000.
Kwa hiyo anaposema kwamba vita itakuwa ni vita ya kikanda, maana yake ni kwamba anaweza kurusha drone kwa mara moja 700 mpaka 2000. Kwa hiyo maana anasema mkinishambulia ataipiga Saudia, Qatar, Iraq, Bahrain, kutazama Afghanistan, Iraq na maeneo mbalimbali. Kwa sasa huu mzozo ukitazama sasa ni kwamba kila pande na maslahi. Irani, Marekani anataka Irani kuweza kudhibiti maslahi ya kijiopolitiki, mfereji wa Hormuz, kwa sababu kashaidhibiti sasa hivi kutazama Syria, kashaidhibiti Venezuela, ameshaidhibiti Iraq, Afghanistan. Kwa hiyo kudhibiti Iran ni kuweza kucontrol mafuta na kucontrol maeneo ya kimkakati. Lakini vile vile Israeli kutaka vita dhidi ya Iran, maana ni kudondosha utawala wa Iran uweze kuwa dhaifu, kuweza kutengeneza mpango wake wa Greater Israel.
Sawa.